Yeah, Konde Boy is number one.
Oh yeah.
How do you see it?
Bana, tuko Konde Village leo na kama unavyojua kulikuwa na interview ambapo Konde Boy amemkaribisha King Mfalme leo kaja kubariki Konde Village. Nafikiri ni mara ya kwanza leo Mfalme anafika hapa. So tuko na Alikiba, the one and only King wa hiyo Bongo Fleva yenu. Ali, you good?
Mbona umeisema kama kinafiki? Bongo Fleva ya nani?
Sio mashabiki.
Na mimi niko sawa, namshukuru Mungu.
Uko sawa kabisa.
Yeah.
Ni mara ya kwanza unafika Konde Village.
Ndio, hapa nimefika kwa mara ya kwanza.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Kila mtu ameshangaa namna ambavyo umemheshimisha Harmonize. Kila mtu leo mfalme kaenda Konde Village. Ah, kweli hii issue iko sensitive sana. Kwanza umeamua hivyo kwamba vijana sasa hivi waone kwamba mfalme ni mimi, yani ndawa bless kila mtu kwa nafasi yake.
Mbona swali lako linakuja vibaya ndugu yangu?
Kinafiki, kinafiki.
Linakuja kinafiki sana, sijaelewa.
Wewe nenda tu please.
I will never say kwamba mfalme ni mimi. Mimi nimepewa tu hilo jina na watu. Lakini vile vile kuja hapa, heshima ni kitu cha bure wanasemaga. Kwa sababu kama unahitaji heshima, heshimu watu. Yeah, kwa hivyo Konde Harmonize ni naweza kusema ni kijana ambaye ana heshima, ndio maana hata mimi nimempa hiyo heshima. Yeah, mimi huwa naheshimu mtu akiniheshimu, usiponiheshimu, I'll come from 0 to 100 to disrespect you.
Sahihi.
Yeah. Kwa sababu
Hauna kusamea na wewe una disrespect.
no, of course kama mtu anataka kukuheshimu wewe unamheshimu wa nini? Wewe unataka hivyo?
Hapo. I understand.
Wewe huwezi hata wewe. So yeah, heshima ni kitu cha bure. Tumeagizwa tupendane, basi tupeane upendo.
Sahihi.
That's it.
Kwa heshima hiyo King, ikikupendeza utuambie ilikuwaje for the first time ambapo unaambiwa inabidi hichi kipindi tukakifanyie Konde Gang na wewe uwepo na Harmonize awepo. Of course imefanya project, lakini ile bana tukafanyie kwa Harmonize. Ulipokeaje na ilikuwaje wakati unakwambia?
Nimeipokea very positive, very positive. Na pia nimepata mwenyewe wakati mzuri wa kuweza kumtembelea kwa sababu of course labda angeniita siku nyingine ningekuja, lakini it was the right time tuna release mzigo, nyimbo yetu pia vile vile watu waweze kuona tunafanya interview, watu waweze kusikia maswali, majibu yetu namaanisha, na watu waweze kusikia majibu yetu kuhusu hii nyimbo kazi.
Sirudi huko utadumbukia kwenye maji.
Unajifanya unajali wakati wewe ni maruhuni mkubwa. Kwa hivyo yeah, nadhani imekuwa ni wakati mzuri na sio kitu kibaya amekufika hapa, ni kitu kizuri sana tu.
Sahihi, kwenye industry, okay.
Yeah.
Tuzungumzie project ambayo mmeachia na Konde. Watu wengi sana huwa wanakimbilia kukaa kwenye verse ya kwanza, lakini wewe umekaa kwenye verse ya pili. Kwanza ilikuwa rahisi sana kumwacha Konde akae kwenye verse ya kwanza?
Tulikuwa tunatengeneza mziki na kukaa katika verse ya kwanza au verse ya pili si kwamba ni lazima mtu mmoja akae verse ya ngapi. You see, mziki una kichwa, mziki una miguu, lakini pia mziki it's like a house. Alkadhalika nyumba pia ina kichwa like a paa hiyo ya juu, umeelewa? Miguu ndo base yake, umeelewa? Lakini kama hakuna milango wala madirisha, that's not a house, itakuwa ni warehouse. Si umeelewa?
Okay.
Japokuwa hata ma warehouse sasa hivi yana madirisha na milango.
Sahihi.
So yoyote ambaye amefungua vizuri anaweza akaanza mwanzo, kwa sababu mziki unahitaji introduction pia ya jinsi gani unakaribisha mziki yani. So tumeona verse ya Konde imekaa ufunguzi mzuri, ina maneno mazuri ya kumfanya mtu aweze kuisikiliza. Alafu mimi nikakaa verse ya mwisho ya kuendeleza mziki na kuumaliza. So verse yangu inaweza ikaendeleza mziki. That's how we do music. Haina sababu kwamba una plan mimi nikae verse ya kwanza, mimi nikae verse ya pili, hapana. Inatokea tu. Musically inatokea tu, lakini to plan nadhani kufanya hicho kitu.
Si ndio?
Yeah.
Konde Boy yeye anasema kwamba hii ngoma ni ya Big Two kwa maana ya wewe na yeye, lakini kwenye ngoma pia anasema Konde Boy call me number one. Unampa hivyo vyeo kwamba okay, kijana wangu you are number one.
To be honest, wewe maswali yako ni ya kinafiki, nafiki.
Tabidi ujibu kinafiki.
Kinafiki kabisa. Okay, nikujibu kinafiki.
Jibu hivyo.
Yeah, Konde Boy is number one.
Oh yeah.
How do you see it?
Ah, mimi nataka opinion yako.
He deserve. Si ndio nishakujibu sasa.
Sahihi kabisa.
Yeah, kwa nini asiwe namba moja sasa? Why not?
You say it.
You said it na nimekujibu.
Na mimi ndo napenda ujibu.
Sawa sawa.
Lazima awe namba moja. Why? Why not?
So wewe
Si ndio?
Yes.
namba 2.
Me, I have no number.
Why? Why?
You give me number.
One.
Sasa Konde Bweta kwa wangapi?
Eti haha. Sasa sisi ndo mimi nakwambia mimi, wewe unasema namba
No bana, wewe niulize swali lingine.
Si ndio bana mfalme, tumependa ile video ambayo mliposti baada ya project mko studio, the ambavyo mlikuwa mna mashup na nini. Watu wengi walikuwa wanahisi Alikiba mashabiki zako wamekuzoea hivyo kwamba King bana tabia yake fulani hivi ya kiufalme ufalme. Lakini ulikuwa unapokea yale maoni ambayo alikupa King pale, ukawa unasikiliza, ukawa unafanyia kazi na nini.
Jamani.
Nataka tufahamu hiyo moment wakati unasikiliza pale unapokea maoni.
Wewe una ushahidi gani mimi nina tabia ya kifalme? Nani kakwambia?
Mashabiki zako si wapokea hiyo?
una ujivuni.
Mbona jamani
Yes.
Una ujivuni.
nyie mnanitangaza vibaya nje. Haki ya Mungu. Nyinyi kwani mnanitangaza vibaya nje?
Kwani Ali, kwani kuna ubaya ukiwa na tabia ya kifalme?
Tabia ya kifalme ni ipi?
Yaani ukienda kwa mfano ukiwa studio, of course wewe pale ndo legend kwa mloko wa studio.
Have you been to the kingdom wewe? Hata moja.
Yep.
Which one?
United Kingdom.
Where?
UK.
You been to UK? Okay, so unaonaje tabia za kifalme? How did you know kwamba they have to act like that?
Kama zako. Kama zako.
Sio hata kwenye movie.
Mimi nina tabia gani?
Si ndo kama hivyo, yani hutoki sana, yani unaenda kwa appointment.
Aha. Okay. Kwa hivyo watu wote wasiotoka ni wana tabia za kifalme.
Wafalme kwenye mahekalu yao.
Oh my God. Let me tell you this. Mimi bwana, kama nilivyozungumza pale kwenye interview, nilisema napenda, kwa sababu mimi nimekuwa katika mziki muda mrefu, napenda kupokea idea mpya ambayo mimi sijaweza kufikiria. So kwa sababu mimi I've been in this game yani, na nyimbo nyingi sana nimeandika. So ninapokuwa napata wazo hata kutoka kwako nitaliheshimu, kwa sababu I want something new to deliver. Do you get it? So ukiniambia jambo fulani which is jambo jipya kwangu mimi linakuwa lulu yani, kwa sababu nimesha deliver vitu vingi sana, nimepeleka mjini vitu vingi sana.
Okay.
If you want, Google it. If you don't believe it.
Unaona hizo sasa ndo tabia za kifalme. Ujivuni yani.
Nimejivuna nini tena hapo?
Yaani si unajivunia kile ulichokifanya?
Ah, sijakwambia najivunia, but I did it. Nimefanya hivyo vitu. Yani sijakwambia kama najivunia. Of course, why don't I be proud of myself?
Of course ndo ufalme wenyewe sasa.
Automatically wewe pia uko hivyo. Wewe unaweza ukatoka hujapendeza. Can you?
I can do it.
Hauwezi, umeenda saluni, you take time kuweka hiyo nywele. That's proud of yourself, umeelewa? So once unajipenda, alafu vitu vingine watu wapende sasa.
Sawa sawa.
Automatically iko hivyo duniani.
Sahihi kabisa.
Yeah. So nadhani nikipokea jambo kutoka kwako nitaliheshimu, lakini kwa sababu ya taaluma yangu na experience I have to polish it. Nilichunguze. Sio kila ushauri ushauri, do you know that?
Yeah, I know.
So lazima niweze ku digest kidogo.
Okay.
Sahihi kabisa.
Yaani nalichunguza na nini. Lakini tulikuwa tuna vibe na nini, na siku hizi tumekuwa tuna rekodi nyimbo. Kwanza unaifanya rough and then you come and unaisikiliza tena, you come and unaipolish, you do it again, umeelewa? Unaibadilisha vitu, yani kuna vitu vya kupolish polish ili uweze kuwa mziki kamili, ili tukawaletea huko musikilize mkiwa mmepata ile flavor inayotakiwa.
Alikiba.